Mara nyingine tunafanya biashara au kazi na hatuoni matokeo, si kwa sababu hatujui tunachokifanya au si kwa sababu hatuna uwezo, ni kwa sababu tumekosea kwenye kuchagua sehemu sahihi kwa ajili ya biashara tunayoifanya au tumeshindwa kuchagua sehemu sahihi kwa ajili ya kazi tunayoifanya. Na mara nyingine hatuoni mafanikio kwenye maisha yetu sio kwa sababu hatujui kitu cha kufanya, ni kwa sababu tumechagua sehemu za kuishi ambazo haziendani na sisi na kile tulichokibeba. Mfikirie mtu ambaye anaenda kuomba kazi ya delivery kwenye kampuni ya ulinzi. Utadeliver nini? Bunduki au wezi? Thamani ya bidhaa haipangwi tu na ubora wa bidhaa, inategemea pia na eneo inakouzwa. Thamani ya ujuzi na maarifa ya mtu haipo tu kwenye vyeti alivyovibeba, itategemea pia ni wapi anapata kazi, itategemea ni wapi anaajiriwa. Na mara nyingine thamani ya mtu kwenye jamii itategemea na eneo anakoishi. Chupa ile ile ya maji inauzwa kwa bei tofauti kulingana na ni wapi unainunua. Huwezi kulipia bei ya Mangi ukiwa airport, wala huwezi kulipia bei ile ile ukiwa club. Kama uelewi thamani ya vitu kulingana na maeneo ulipo, unaweza ukadhani unaibiwa. Na kama uelewi thamani yako kulingana na ni wapi unakaa, kulingana na ni wapi unaishi, kulingana na unapofanya kazi, unaweza ukaumizwa sana, unaweza ukaishi kwa shida sana. Ndio maana vijana wengi wanaamini kwamba mke bora anapatikana kwenye nyumba ya ibada. Hawajiulizi jana yake alilala wapi, wala hawajihangaishi kujua anaishi wapi na anafanya nini, kwa sababu thamani ya mke wameiweka kwenye heshima ya nyumba ya ibada. Kama inawezekana kabisa kufahamu thamani ya mtu au thamani ya kitu katika mazingira ya kawaida, kwa nini ishindikane kwenye biashara au kwenye kazi? Unalalamika kulipwa mshahara mdogo, lakini hauchukui hatua kujua jirani analipa shilingi ngapi kwa kazi ile ile. Au unalalamika kwa kukosa wateja wakati mtaa wa pili wanauza mpaka bidhaa zilizoko store. Tatizo haliko kwa bosi wako wala haliko kwa wateja. Tatizo liko kwenye uwezo wako wa kujua ni eneo gani linahitaji bidhaa zako, ni eneo gani linahitaji huduma yako, ni eneo gani linahitaji ujuzi na maarifa ulionayo. Kwa hiyo kama haupati wateja, jaribu eneo lingine. Kama huoni maendeleo kwenye kazi yako, jaribu mahali pengine ama jaribu kazi nyingine. Kama unaona hukubaliki eneo unaloishi, hamia sehemu inayokukubali. Badilisha eneo, kaa kwenye eneo linalokuongezea thamani.